Hatuna Watanzania wengi ambao wamekuja kuangalia hizi filamu sasa hivi. Tuna tatizo la kwamba watu wengi wanafikiria filamu ni kutazama na kuondoka, wakati unaona wenzetu wanakuja wanakaa ili kuzitazama na kuzizungumza na kuweza kujifunza na wengine na pia kupata marafiki na kupata contacts. Lakini utaona kwamba watengenezaji filamu wa Tanzania ni wachache sana ambao wapo hapa, na wengi wanakuja tarehe 14, watakaa mpaka tarehe 10, wanakuja tarehe 15, wanakuja wanaondoka tarehe 16, wanakaa mpaka tarehe 16 ili 17 wawepo, 16 wawepo kwenye nani kupewa tuzo, halafu wanaondoka. Kwa kweli hilo siku zote linaniumiza sana. Ni kitu ambacho kwa kweli sijui nitawaambiaje watengenezaji sinema wa Tanzania kwamba tamasha maana yake kuwasiliana na wenzako, kujifunza na kuweza kuangalia ulimwengu wa sinema unakwendaje. Kwamba labda hawana mwamko tu na kwamba pia hawaelewi tasnia ya filamu inakwendaje. Maanake bado wanajifikiria kwamba filamu ni wao tu, hawafikiri kwamba filamu ni kule kuwasiliana, kwa sababu tasnia maana yake ni muungano wa shughuli nyingi sana. Kuna utengenezaji, kuna muuzaji, kuna msambazaji, kuna muongozaji, kuna watu wengi. Unapokuja kwenye tamasha ndio hapo unapata nafasi ya kuweza kutambua namna gani utafanya kazi na watu wote hao. Huwezi kukaa siku zote unajiona kwamba wewe ndio utakuwa mpiga picha, ndio mtengenezaji, ndio muigizaji. Wewe utafanyaje kazi zote hizo? Njoo kwenye tamasha utapata watu na utaweza kujua kwamba nafasi yangu katika tasnia ni nini kikweli kweli, na hao wengine unaweza kufanya nao, unaweza ukawapataje. Walioko nje wanajitahidi sana kupata nafasi ya kuweza kupata, ili kuweza kufanya kazi na wenzao. Hicho ndio kitu muhimu. Sasa wengine wa Tanzania wangejua, wangechukua fursa hii kuja kutengeneza mahusiano mapya.